Amewaongoza wananchi katika baadhi ya momenti nzuri na wakimuita mpaka majina makubwa kabisa na hadi kufikia kuitwa mwenyekiti wa wasemaji. Si mwingine ni Ali Shaban Kamwe. Kupitia ukurasa wake rasmi wa Instagram amewaduaza wengi mara baada ya kutoa taarifa ambayo inaashiria ya kwamba rasmi anakwenda kung'atuka na hatokuwa tena meneja habari na mawasiliano wa Young Africans Sports Club. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika maneno mafupi ambayo yanasomeka kama ifuatavyo, na nukuu: "A good dancer must know when to leave the stage." Nukta. Akaja kuyatafasiri yeye mwenyewe kwa kusema mtumbuizaji mzuri anatakiwa kujua ni wakati gani wa kuondoka jukwaani. Maneno haya yanafasiri uzuri hicho ambacho amekiandika katika utangulizi wa maneno yake. Maneno ya hekima kutoka katika kinywa cha Patrick Lumumba. Na ni hekima hii inanituma mbele yenu wananchi, mashabiki na wanachama wa klabu yetu pendwa, kuwaambia kwamba ni wakati sasa wa kijana wenu kuondoka jukwaani. Tumesimama miaka 2 juu ya hili jukwaa, tumeimba, tumecheza, tumefurahi na alhamdulillah tumeshinda pamoja kila pambano lililokuwa mbele yetu. Muda wangu umemalizika na asanteni sana. Tutaonana tena wakati mwingine nikiwa na kitu kizuri cha kuonyesha juu ya jukwaa. Daima mbele, nyuma mwiko. Mwenyekiti wa wasemaji Ali Shaban Kamwe. Mwisho wa kunukuu. Maneno haya yanadhihirisha ya kwamba Ali Shaban Kamwe tayari ameandika ama ameomba ama ameondoka katika nafasi yake ya umeneja wa habari na mawasiliano ama kuisemea timu ya wananchi kwa maana ya Young Africans Sports Club. Na hatua hii inakuja muda mchache ama siku chache mara baada ya Bugatti Haji Sunday Manara kurejea rasmi katika futiboli mara baada ya kumaliza adhabu yake. Hii pengine inaashiria kwamba Haji Sunday Manara atakuja kuwa meneja mpya wa habari na mawasiliano Yanga. Ni jambo la kusubiri na kuona, lakini taarifa iliyowashtukiza wengi ama iliyowashtua wengi kuona Ali Shaban Kamwe analiacha jukwaa. Una maneno gani ama una maoni gani juu ya hichi ambacho amekiandika Ali Shaban Kamwe? Tuandikie kupitia comment. Naitwa Jadu, hii ni Ayoma Media.